Kidogo kuhusu hilo swala la treni yetu ya SGR. Maana nimeona kuanzia jana naona watu wanatuattack sana huko, watu ambao tuna complain kuhusiana na hii treni wanasema kwamba sisi kila kitu wanaharakati kila kitu wanabisha, hawapendi yani kama tumeacha nchi, yani kama nchi hatuipendi, hatupendi maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kama serikali imefanya kitu labda kuna tatizo, kwa nini tusi advise vizuri, nini kifanyike badala yake kama vile tuna celebrate kwa wale wa bwana wakubwa kutuletea janga la kutukatia umeme. Naomba tu niwajibu hapa, maana wengine nawaona wako hapa. Niwajibu tu kwamba hivi sisi hii pesa iliyonunua ili treni ni pesa ya kina nani? Ni pesa yetu sisi wa Tanzania, na tuliahidiwa kwamba tumeletewa treni jipya. Ni sawasawa na nyumbani kwako ununue gari lako uende labda tuseme umempa ndugu yako pesa akakuagizia gari jipya kabisa kutoka Japan, gari jipya amekuletea na amekwambia guarantee this car is new. Na wewe unajua kwamba expectation zako, hii gari yangu ni mpya, sasa hivi naweza nikapiga ruti za kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani au kutoka mkoani labda Tabora mpaka Dar es Salaam zaidi ya labda ya mwaka au ya miezi kadhaa, nikiwa niko safe, ni kufanya labda maintenance ndogo ndogo. Alafu hii train hata wiki haijaisha, hata mwezi haujaisha, tunaambiwa bado iko kwenye matengenezo, bado I mean iko kwenye majaribio, yani maisha bado kitu ni kipya, kina makaratasi yake. Mnakuja kimetoka huko kilikotoka ni zero, ni zero kilomita. Afu mnakuja hapa hata wiki haijaisha mnatuambia kwamba train sijui imebuma, sijui mapopo na manini wamekata nyaya. Serious. Alafu mnataka Watanzania bado tusicomplain, tuanze kuambia poleni labda, kwani wakati wanafanya survey, wakati mpaka wanafanya procedure zote za kujenga hizo njia za reli, hawakujua kwamba hapo kuna bundi? Hawakujua kwamba kwenye hizo njia kuna ngedere? Hawakutaki precaution before hawajafanya hicho kitu. That is nonsense. Alafu sasa hivi unakuta kabisa mtu unayemheshimu yuko pale ana complain. Maria na sijui na viraza wenzie, sijui Maria na nini, wana complain kuhusu masuala ya nchi, wenyewe wanataka tu nchi sijui how? Yaani mimi naona wenyewe ndo hawana uchungu. Ndugu zangu, ni nyie ndo hamna uchungu na nchi. Sisi tunao complain ndo tuna uchungu na nchi, kwa sababu tunaona kwamba pesa yetu imechezewa for nothing. Sasa huu mradi kama ndo hata kwenye makaratasi haujatoka bado, treni ni mpya, imeshaanza kuzingua, watu wanalala porini, bado usalama wao, usalama wa watu wale waliopanda mle bado uko mashakani. Alafu mnataka watu tusicomplain. Kwa hiyo tuamke tupige makofi tuseme kwamba tunawashukuru, tunaona treni kulala njiani au kukwama masaa matatu mangapi ni raha. Kwa hiyo lazima tuwataki kwa sababu they using our money, na walituambia kwamba kitu wanacholeta ni standard. Kwa pale wanapofail, kinapofail lazima tutaongea tu, either mnataka either msitake, kwa sababu hizi pesa sio za mtu fulani. Baada ya hapo sasa tuendelee.
Yeah, exactly.
TLS, mimi naomba tu niongee na TLS jamani, popote mnaponisikia. Mimi Waizimami jamani, naomba niwaongelee sasa wamama wa Tanzania. Jamani, sisi wa Tanzania TLS hatujawahi kufanyiwa fair. Yaani hatujawahi kwenye uchaguzi tunapiga kura, tunaibiwa matokeo yetu, tunapewa mapandikizi, tunapewa watu ambao hatuwataki na hatuna jinsi ya kufanya. This first choice ambayo tuko nayo sasa hivi, tuna kitu mkononi kimoja, ni kupata rais wa TLS ambaye tumeambiwa ni mwanaharakati. Sasa sisi tunamtaka mwanaharakati kwa sababu kinyume cha mwanaharakati ni mdhulumati. Sasa sisi hatutaki wadhulumati. Sisi tunamtaka mwanaharakati na ambaye kila mtu anamjua kwamba mtu ambaye ni mwanaharakati ni nani. Sitaki hata kumtaja jina lake, so tunamfahamu jamani. Mwabukusi amesimama, ametetea Wamasai, ametetea mikataba, yani kote amesimama kutuonyesha, yani tumeona nia yake, tumeona moyo wake, tumeutambua. Na sisi Watanzania ndo tunataka huyo mtu ambaye leo kutakuwa na shida fulani, kutakuwa na mkataba fulani. Sisi Watanzania wengi hatujui sheria. Huyu Mwambukusi TLS ndo watakaosimama pale watutafsirie kama huu mkataba wa madini unasema hivi na hivi na hivi, hii lugha ya sheria inasema hivi, mtapata hiki, hatutapata hiki, itakuwa kwa wenyewe ndo watakuwa macho yetu kwenye sheria. Na sisi Watanzania hatuna uwezo wa kwenda wote Dodoma tukampigia Mwabukusi kwa sababu sheria inatubana kwamba ni watu ambao ni mawakili. Sisi Watanzania wote milioni 60 Tumeweka imani yetu. Basi tuseme kuna wengine ambao hawana hiyo imani, labda tuko milioni 40 na au 50, na imani yetu tumewapa hawa mawakili wetu wa Tanzania. Tunaomba at least basi mtuonyeshe kwamba kwa mara moja na sisi mtuonyeshe kwamba tunathaminiwa na hii nchi. Tumewakabidhi hatima yetu sisi ya TLS yetu. Tunaomba mwende mkatuwakilishe, mtuchagulie Mwabukusi, ndo tunayemhitaji jamani. Hizi pesa pesa mnazosikia hapa mara sijui 200,000, mnadhani hizo hela mnazopewa mnapewa hela za kina nani? Kwanza yani wewe unayekubali kupokea hiyo pesa, alafu eti bado unajiita wakili, wewe bado unatuhujumu wa Tanzania. Hutuonei huruma, kwa sababu hiyo pesa sio ya rais, hiyo pesa sio ya waziri, hiyo pesa sio nani. Hiyo ni kodi zetu sisi. Wanachukua, wanatunyima bima, wanatufanya nini, hela zetu wanazikusanya, alafu hizo wanakuja kuchukua wanawahonga nyinyi. That's the shame kwa mtu ambaye unajitambua we ni nani, umesoma, Mungu kakusaidia, hujakuwa wakili kwa bahati mbaya. Ni Mungu amekupa huo uwakili na ana jambo, anajua kwamba utatutetea sisi wa Tanzania sehemu fulani. Basi nendeni mkafanyie wito viapo vyenu. Hata kama basi humpendi Mwabukusi kwa sababu zako mwenyewe binafsi, hebu tufanyie sisi wa Tanzania basi. Yaani tunawaomba kwamba tunamtaka Mwabukusi, tunataka at least mara moja na sisi wa Tanzania tufurahie, tuone kwamba tumetendewa haki. Yule mtu ambaye wa Tanzania tunamtaka, tumepewa huyo huyo ambaye tunamtaka. Tunaomba watusaidie kwa hilo. Tunajua kwamba Mwabukusi akiwepo ameshatuambia kipaumbele yake ni nini, ni katiba mpya. Jamani wa Tanzania tunakufa, tunataka katiba mpya, lakini hatuna jinsi ya kuipata hii katiba mpya bila ya kuwa na watu wa kutupambania. Kwa tukishampata Mwabukusi pale akiwa kama rais wa TLS, at least tunajua tumepiga step moja. Tuna mtu ambaye tunaweza tukawakilisha mawazo yetu pale na akayasimamia bila kuitwa pembeni akaambiwa chukua hiki. Ingekuwa Mwabukusi ni wakuu. Kwani Mwabukusi kuanzia ameanza kuhangaika na mambo ya mikataba na mambo ya nini? Hawamuiti kumpa chochote, kumwambia funga mdomo wako labda utafanya hiki. Lakini yeye ame choice kuwa na Watanzania. Kwa sisi huyo ndo tunayemtaka, kwamba tutamwambia ndugu yetu, sisi Watanzania tunataka katiba mpya. Wewe ni mwanasheria, wewe ni rais wa TLS, unaweza kwenda kusimama ukatuwakilisha na jopo lako la memba wako wa TLS kwamba jamani, Watanzania hawataki hiki, nyie ndo watakuwa sauti yetu. Yani hao ndo watakuwa sauti yetu, watakuwa macho yetu. Tunataka TLS ile ya iliyokuwa ya Lissu, tunataka TLS ile iliyokuwa ya Fatuma Karume, ile iliyokuwa ya Nshara, yani TLS ambayo unajua kweli kwamba this is it there, na kuna huyu mtu ambaye Watanzania tunaweza tukalilei kwake, tukaweka imani kwamba huyu mtu kweli ana nia, hata kama ana mapungufu kama binadamu, kwa sababu hawezi akawa 100%, lakini at least hata kuna 60 au kuna 50 basi ya kuonyesha kwamba ana kile anachokiamini, anaiamini Tanganyika, anaamini Tanzania kwanza, hayo mambo mengine yote yatafata baadaye. Unakuja kuambiwa hapa mtu tunamuona kabisa, unamuona kabisa ni kada. Wewe unahisi shetani anaweza akamtoa shetani mwenzie? Zaidi ya huyu tukipewa huyu mwenzetu, huyu kada, huyu mboga mboga, ataenda kuambiwa sasa sisi ndo tumekupitisha, tumekukatia kiti, kwa hiyo kaa hapa. Kama ni katiba mpya wananchi wanataka, hamna katiba mpya. Huu mkataba naye ata involve humo kwenye kupiga vi 30%. Jamani TLS, mawakili wote nawaomba mimi Waizimami, jamani, popote mlipo mnanisikia, naombeni mtupatie Mwabukusi. Hebu tupeni raha. Maisha saizi huku mtaani ni magumu. Yaani huku maisha ni magumu, mafuta ni shida, kila kitu kiko juu. At least tuna stress kila sehemu yani. Wala watoto wanatekwa, tunaambiwa ni drama, tunaamka na Maria saizi asubuhi mpaka umpeleke mtoto shuleni. Kishamfikisha unaona sasa shule hapa haya nenda, ndo unarudi nyumbani. Yaani ni kila kitu ni shida, lakini bado mnaambiwa kwamba utekaji ni drama nini. Yaani Tanzania tuko kwenye heka heka, tuko kwenye tanuru la moto, maisha magumu, kila kitu. At least hii weekend basi na sisi wa Tanzania tuseme inshallah, tumshukuru Mungu. TLS jamani, tumeweka imani zetu kwenu nyie, na waombeni, hata kama umeshakula posho, umeshachukua bahasha ya kaki ya watu, fanya family rai, acha hiyo dhambi. We kama hela umekula kula.